Taarifa hizo nimezipata, na aliyeniambia ni Ndola.
Mwazuka.
Mume wangu,
Nakusikiliza malkia wangu, mke wangu.
Kwa mimi naona Ngamundo ndo shupavu kwenye himaya yetu, na Ngamundo ndo shujaa.
Ni kweli tunamwamini kwa sababu amesimama vizuri kulishughulikia jambo la Ziada.
Itakuwa vizuri kama akilifanyia kazi vizuri hili suala la mama mjane.
Hata hivyo nimeshamwambia na hakika kwamba atalifanya vizuri.
Sawa.
Mwazuka.
Tazuka.
Naomba nielekee mfalme. Twazuka. Mfalme Ndoto,
Ndiyo mama.
naomba unisaidie, unipe ruhusa niende kwenye himaya ya mama yangu kwa wakati mgumu nilionao kwa sasa.
Mama, tunakuomba usubiri kidogo, hili jambo litakuwa sawa, sio muda mrefu.
Sasa itakuwa mpaka lini?
Mfalme, wazazi huwa wana uchungu sana, haswa kwa watoto wao. Nilikuwa naomba umruhusu aende.
Mama, kuna vijana tumewaagiza kwenda kumtafuta Ziada, hivyo wakirudi na majibu watakayorudi nayo, basi tutaangalia jinsi gani tutafanya. Hapo tutakuruhusu uweze kwenda. Asante.
Mwazu. Nimepata taarifa kwa baadhi ya wanaimaya kuwa mimi ndo nilomuua Ziada, na anayesambaza taarifa hizi ni Ndola.
Mwazuka. Mama, nimeagizwa na Mfalme Ndoto. Amesema umpe muda wa siku 3 Mtafute Ziada.
Hivyo basi nahitaji auawe haraka sana iwezekanavyo.
Sawa. Na pia hata mimi nilimuhisi kutokana na jinsi alivyo, anaonekana ni mbea mbea sana. Nitafanya kama ulivyoniagiza.
Kama hajapatikana atakuruhusu uende.
Sawa, nimesikia.
Asante.
Auawe haraka sana iwezekanavyo.
Sawa.
Okay.
Je, hili swala akilisikia mfalme?
Nataka kumwambia mfalme. Sasa hili swala likifika kwa mfalme, mimi sitakufa peke yangu, nitakufa na yeye.
Mwazo.
Kuna nini?
Hamna kitu.
Mbona kama haupo sawa?
Hamna kitu malkia wangu, nimetoka tu mahali hapa mara moja.
Hiyayawe, hiyayawe. Hiyayawe, hiyayawe. Koro kuniko maya yawe. Koro kuniko maya yawe. Hiyayawe, hiyayawe.